Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe lingine la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Wapo juu wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa alama 51, wakiacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi yakiwa na alama 41, tofauti ya alama 9 ambazo sasa hivi wanaweza kuzidiana wawili hawa. Kila mmoja amecheza michezo yote, hakuna mwenye kipolo. Kiachana hivyo, Yanga unafahamu kwamba kwa siku ya jana alikuwa uwanjani mchezo wa kombe la FA, yani Azam Sport Federation Cup. Kombe hilo unafahamu kabisa Yanga yuko nafasi ambayo alikuwepo ni robo finali, alikuwa akiweza kukutana dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao uliweza kupigwa majira ya saa 1 usiku kwa siku ya jana ukaweza kutamatika ukishuhudia Yanga akiweza kuondoka na ushindi. Hapa nazungumzia kwa mikwaju ya penalty baada ya kuweza kupata sare ya bao 1-1, lakini kubwa zaidi ni bao ambao aliweza kulipata klabu ya Young African. Unafahamu kwamba baada ya Yanga kuweza kufungwa dakika ya 80 na akaweza kufungwa na Geita Gold, akaweza kupambana kuweza kurudisha goli, hatimaye akaweza kupata mkwaju wa penalty. Sasa imeweza kuibua maswali mengi, huku wengi wakidai kwamba penalty hiyo ilikuwa ni penalty ya mchongo na sio penalty halali kama watu wengi walivyokuwa wakiweza kudhania. Sasa mimi nimekusogezea utafiti kwanza kabla tujasikia kile ambacho walichokisema. Hapa nazungumzia shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusiana na huyu mwamuzi ambaye ameweza kuchezesha mchezo huo, bwana Rafael Ikambi ambaye ndiye alikuwa mwamuzi wakati. Unaambiwa kwa mujibu wa mchambuzi wa soka kutoka Tanzania, hapa nazungumzia Ali Kamwe, anasema kwamba ananukuu moja kati ya kifungu ambacho ameweza kukiainisha na kusema kwamba penati waliopata Yanga haikuwa sahihi na wala hakuweza kustahili. Unaambiwa kwamba kwa mujibu wa sheria namba 14 penati waliopata Yanga haikustahili. Unaambiwa kwamba there will be no penalty if the ball touch a player hand arm immediately from the own body, foot or either head, body or either foot or another player. Unaambiwa kwa kilichoandikwa hapa ni kwamba mchezaji ambaye anamiliki mpira akiugusa mpira katika eneo la hatari, basi hii inakuwa sio penati. Hii ni kifungu ambacho kimeweza kuainishwa na bwana Ali Kamwe. Sasa tunategemea kuweza kusubiri kamati ya masaa 42 kuweza kujidhihirisha kile ambacho kimetokea. Je, mwamuzi atapaswa kuweza kukutana lungu zito kwa hii penati ambayo ameweza kutoa, ama ni maamuzi sahihi ambayo ameweza yeye kuyafanya kuweza kutoa penati hii kuelekea kwa Young African ambayo imekuwa imeleta manufaa kwao, kwa sababu zile dakika ambazo walizokuwa bado wamebakiza ilikuwa sio rahisi Yanga kuweza kupata goli kwa namna ambavyo Geita Gold ilivyokuwa Kujilinda, lakini kujilinda kwao wakaweza kusababisha makosa haya. Je, makosa haya ni makosa halali ama ni makosa ambayo Yanga ameweza kuyatumia kama faida? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, huko tukisubiri TFF wao watasemaje. Je, tusubiri kuweza kusikia mwamuzi amefungiwa, amepigwa faini ama itakuwaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.